Hizi mashine kwani hapa Bongo hapa zinapatikana? Zipo? Oh, mradi huu hapa kama unaweza kupeleka mikoani, mikoani bado haijafika hii. Yes people, welcome back to the channel. Mimi naitwa Navigator Chinduli na kama nilivyowaambia bado nipo Makongo Juu. Hii ni sehemu ya pili ya Makongo Juu. Tunaendelea ku explore eneo hili ambalo nililisahau na nilikuwa silijui, to be honest, katika jiji hili la Dar es Salaam. Kama ninavyotangulia kusema katika video zilizopita pita kwamba Dar es Salaam ina wenyewe. Yeah. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijui. Mi mawazo yangu nilikuwa nadhani kwamba nyuma ya chuo kikuu cha Dar es Salaam ni kambi ya jeshi tu. Sikujua kama kuna mtaa kama huu hapa. So leo tumalizie hii sehemu ya pili kuanzia hapa mpaka hapo ambapo tutafikia. Cha msingi wewe ungana nami mpaka mwisho, share kwa wana, usisahau kusubscribe pia. Lakini niandikie pia unafuatilia video zetu kutokea wapi na ungependa kuona vitu gani zaidi na zaidi na zaidi. Yeah. Hii ni Makongo Juu, Dar es Salaam. Ukienda hivi huku unaenda kutokea chuo cha ardhi na mbele chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini ukirudi hivi unaenda kutokea Goba Center. Yeah, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo katika maeneo haya. Kama wewe hii huku ndo mitaa yako, niandikie hapo chini. Ya, unaweza kuliona jengo lile, yani kule tunaenda kutokea Mawasiliano Tower. Kuna jengo pale la Mawasiliano Tower tushaanza kuliona, manake tuna approach maeneo ya Sam Nujoma. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda huko hapo. Kwa hiyo twenzetu tuzurule huku tukiwa tunapiga story. Jambo ambalo mimi naisifu Tanzania ni kwamba swala la internet sasa hivi imekuwa sio big deal, to be honest. Sio big deal tena. Mimi nakwambia nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja hivi ni Nigeria. Alikuja Tanzania akafanya video, bahati nzuri bahati mbaya hatukuonana. Kwa sababu na mimi nilikuwa nimesafiri, sipo Dar es Salaam. Yeye alikuja akafanya video zake na hakukaa sana akaondoka. Akaniambia yeye video zake ana shoot kwa 4K resolution. Akaniambia sometime anatumia hata saa 6 na video zake wala sio ndefu, ni dakika 25 sometime, ya dakika 25 na zaidi kidogo tu. Akaniambia sometime anatumia masaa 5 kuupload video moja. Mimi nikajiuliza nikamwambia masaa 5? Mimi video zangu ndefu, na ukiona nimeshoot kwa 4K siku hiyo na shoot ndefu, lakini natumia nusu saa mpaka masaa mawili, saa moja na nusu labda au na dakika 20 kuupload video labda ya GB 16. Kwa hiyo kasi yetu Tanzania ya internet sio mbaya sana, sio mbaya kwa kifupi katika ukanda huu kwa kusini mwa jangwa la Sahara. Na ukilinganisha na nchi zingine sio mbaya. Na nilishawahi kuongea na mtu mwingine alikuwa ameenda nchi za kusini mwa Afrika, akaniambia kasi ya internet na mfumo mzima wa internet kwa kule tofauti na ambavyo sisi tunaambiwa. Sisi tuko vizuri to be honest. Japo mimi siwezi kutoa uthibitisho zaidi, siku nikitembelea maeneo hayo nitakuja kutoa ushuhuda. Lakini kuhusu unafuu wa internet kwa sasa hivi ni nafuu sana, kwa sababu imagine kwa mfano mimi ninayo pocket wifi ambayo nailipia nikiwa nasafiri mara nyingi ndio nailipia 70,000 kwa mwezi na ni unlimited, na hiyo ni pocket ya kutembea nayo. Nayo hapa ngoja niwaoneshe, natembea nayo hii hapa, hii hapa unaiona hii? Hii hapa nalipia 70,000. Umeona? Na stream ninapotaka mimi ni unlimited, lakini kwa kasi ya Mbps 10. Ushaelewa? Na upload video. Sometimes unaweza ukakuta video nyingi zipo katika premium. Zile mimi nikishoot tu nakuwa nazi upload na ziweka pale. Chapu tu na upload. Ushaona? Kwa kasi hiyo. Lakini kuna fiber hizi. Fiber. Kampuni nyingi zimefika Tanzania kufanya hizo shughuli za internet kama fiber hao. Au unalipia 50,000 na kasi yake hiyo sio ya kawaida. Kwa 50,000 tu mimi naiona kasi kubwa. Je, wale wanaolipia zile za juu? Kwa hiyo bado ni kasi kubwa. Lakini pia ushuhuda mwingine kuhusiana na internet kuwa haiko sio mbaya Tanzania. Kuna mtu mmoja anaitwa Jose, director Jose alifanya challenge ya kuizunguka Dar es Salaam ndani ya saa 24. Kama Alifanya challenge ya kuizunguka Dar es Salaam ndani ya saa 24 akiwa on streaming. On streaming, yani yuko live YouTube. Na mimi nilikuwa namfuatilia, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamfuatilia ni mimi, nikiwa zangu maeneo ya Kigamboni. Alizunguka na hakuna sehemu yoyote ambapo network iliganda. Yeah. Even though alifunga vifaa vya kusupport, kwa sababu unapofanya streaming lazima uwe na supporter za internet. Hata IShowSpeed alivyotembelea Afrika kuna vifaa alikuja navyo vya kusupport internet. Yeah, kwa hiyo tu internet kwa hapa Tanzania ni sasa hivi ipo vizuri, to be honest, ipo vizuri kwa ushahidi ule wa Jose na ile stream yake, na haikuganda wala haikuleta sijui ile kama low quality, ilileta clear definition. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko vizuri. Yeah. Kwa hiyo na affordable, unafuu wa kupata. Kwa mfano kama wewe unalipia 50,000 kwa mwezi na unakaa online unavyotaka wewe, una upload unavyotaka wewe, hiyo ni affordable sana, kwa sababu GB moja ukinunua kwa kawaida ni 2100, ambapo GB moja inaisha ndani ya dakika 10 tu ukinunua GB ya kawaida. Ya, ukisema uupload, kwa mfano sisi ma content creator, mimi GB moja hainitoshi kuupload kitu chochote. Zaidi zaidi nita-upload tu video ya TikTok ndio inakuwa na GB moja au Instagram. Lakini mara nyingi GB moja mimi hainifai. Kwa hiyo nikitaka kuupload mimi natakiwa nianzie GB 4 au 5 niwe nazo, ndio nitaweza kuupload video moja YouTube. Sasa can you imagine kwamba kama pasingekuwa na hizi wifi Tanzania au Dar es Salaam, ninge upload vipi? Maanake ilikuwa inanilazimu nitumie 20,000 per video. Umeona? Kwa sababu 2000 mara 5 au 10,000 per video. Ku upload video moja. Kwa hiyo ingekuwa so expensive. Kwa hiyo kwa mwezi mimi ningetumia hela nyingi ku upload video, sababu mimi na upload every day. Kwa hiyo kwenye swala la internet, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, tuko mbali shio wangu, hasa katika maeneo ya mijini. Lakini mimi nimesafiri hadi katika mikoa na sometimes hadi wilayani. So kuna baadhi ya maeneo mitandao mingine haishiki kweli, haina nguvu, lakini maeneo mengi yamefikiwa na internet. Yapo maeneo ambayo bado internet inasumbua au mitandao inasumbua, lakini sio kama ilivyokuwa zamani. Yeah, kwa sababu hata nchi zingine pia yapo maeneo ambayo no signal kabisa. Kwa hiyo ni mambo tu ya kawaida, lakini kwa asilimia kubwa, to be honest, tumefika mbali. So bado niko Makongo Juu na hapa tunaendelea tu kupiga stories za hapa na pale, huku tukiendelea kuikata Makongo Juu. Kwa hiyo unaweza ukashare na mimi hapo chini kwenye comment, unaonaje mitaa hii huku ushawahi kuishi na mambo yalikuwaje miaka hiyo, au kama sasa hivi bado upo huku, basi mimi leo nimepita katika kitaa chako, na sasa hivi ni saa 7:40 ya kwa saa za Afrika Mashariki, na hapa tuna na huku utapishana na muscles car kama ile pale inaenda Ford Raptor. Ni gari ya bei mbaya sana. Ya, mara ya kwanza nilimuona bosi wangu mmoja ambapo nilikuwa nafanya kazi ndo alikuwa naye. Ile inatoka tu akaivuta Raptor 2023 24. Ya, oh, so poa. Ni gari fulani hivi ya bei mbaya sana. Unakutana nazo huko. Ford Raptor. Kwa hivyo hivi ndivyo mambo yalivyo katika maeneo haya hapa ya Makongo. Ya, so far so good. Ya, mambo ni mazuri sana huko. Huku usafiri wao mkubwa ni bajaji. Ile daladala ambayo uliona kwenye sehemu ya kwanza mpaka sasa hivi bado haijanipita. Kwa hiyo kama ningeendelea kupanda pale nikasubiria, ningekaa sana. Ningekaa takriban kama dakika mpaka sasa hivi nusu saa ingenikuta pale pale. Yeah. Kwa hiyo sio bora nilivyojiongeza nikasema itanikuta mbele mbele. Mpaka sasa hivi bado haijafika. Huu hapa ni mtaa wa Malisa.
Huku hapa kwa Malisa, sijui ndio yule Malisa mchungaji, sijui nani. I don't know. Yeah. Lakini hapa ni workshop ya furnitures. Yeah. Hiyo ndo Makongo wazee. Mimi ukiniuliza katika Dar es Salaam sehemu gani ambayo mimi moyo wangu umefika, Kigamboni she. Mimi huwezi kuniambia kitu chochote kuhusiana na Kigamboni. Kigamboni mimi kwangu ndo sehemu ambayo naikubali na sijui nitahama lini. Siwezi kuhama, to be honest. Sina sababu ya kuhama. Labda itoke dili kubwa sana ndio litaning'oa Kigamboni. Kigamboni kwangu mimi kwanza ni miongoni mwa sehemu ambazo ni safest. Hasa Kigamboni ya Darajani. Siwezi kuongelea maeneo mengine. Mimi tangu niko Darajani na mwaka wa 3 sasa hivi sijawahi kusikia tukio la wizi. Sijui labda kwa sababu sishindi nyumbani sana, lakini hata kupita dirishani nikakuta wamekata nyaya zile masela sijawahi. Kigamboni. Kigamboni. Lakini mitaa mingine siwezi kukaa, to be honest. Lakini kitu kingine ambacho kinanifanya ni kubali Kigamboni, hapa kuna view ya Dar unaiona, ngoja tuone kama tutaweza kuiona Dar. Sijui kama wewe utaiona, ngoja tuone. Kitu kingine ambacho hii hapa ni njia panda ya jeshi. Yeah. Kitu kingine ambacho kinanifanya niipende Kigamboni, kwanza ni strategic, ni rahisi kuifikia city center. Ni rahisi nikiamua kuvuka, ni rahisi nikiamua kupanda daladala, ni rahisi. Alafu hakuna yani ile nikiamua kutembea kwa miguu pia natembea. Yeah. Naishatembea sana kutoka Kigamboni kwenda city center kwa miguu, shafanya sana. Sio shida, sio mambo ambayo mimi ni ya mageni kwangu. Sasa hapa unfortunately huwezi kuona kwa sababu kamera yetu haizoom sana, lakini ukiangalia kwa mbali katika eneo hili hapa unaweza ukaona view ya Dar es Salaam City Center unaiona ukiwa huku juu. Alafu na magorofa marefu yale kule unayaona. Unaona pale magorofa la Millennium Tower. Sema ndio hivyo tu. Kamera yetu haina nguvu ya kuvuta kule. Lakini ukikaa hapa nilipo hapa, ukiangalia kwa huku mbele unaiona view ya Dar es Salaam City Center. Naposema Dar es Salaam namaanisha City Center pale halmashauri ya jiji la Dar es Salaam unaiona. Kwa sababu hapa kuna halmashauri nyingi, kuna halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, Kinondoni, Ubungo, Ilala, Temeke, Kigamboni. Sasa mimi naisemea halmashauri ya jiji la Dar es Salaam yenyewe, ambapo kibao tu cha kwa heri jiji la Dar es Salaam kipo pale mwanzoni. Kwa heri halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kipo tu maeneo ya bandarini pale. Ile Dar es Salaam yenyewe unaiona ukikaa huko juu. Yeah, ndio ninayomaanisha mimi. Sema hapa tu ndo la kamera haiwezi kuvuta, ungeona. Ngoja tuone. Au ningekuwa na drones, salama. Ningekuwa na drones labda pengine ungeweza kuona. Yeah. Kwa huku hapa ni sehemu fulani ya kitourist. Unaweza ukaona garden, nyumba zina magarden mbele. Yeah. Watu wanaishi. Lakini kwa hapa hivi unaweza ukaliona lile jengo pale, hili nadhani utaliona. La blue hapa, maeneo haya hapa. Lile lile unaliona lile. Lile pale lipo karibia na Mawasiliano Tower lile. Yeah, Sam Nujoma hapo. Alafu haya majengo mengine unayoona hapa ni chuo hapa. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndo Makongo Juu. Yeah, hapa ni kama kuna shopping centers. Watu wana shop. Yeah, siwezi sema sana, wewe mwenyewe unaona. Shopping center. Yeah. Kwa hiyo life is good, alhamdulillah, tunashukuru. Lakini ukitaka kuona maisha ni mazuri, rizika tu, tosheka. Tosheka na yale Mungu ambayo anakupa, ndio utaishi. Lakini kama utosheki wewe utakuwa mtu wa alhaku mutakathur, kutafuta mali kila siku na watoto mpaka ukija kustuka hii upo kaburini. Kwa hiyo natakiwa tu tumia, chuma hela kidogo, tumia, nenda katumie, invest kidogo, nenda katumie. Yani usijiwekee ile kibuhuti moyoni kwamba nataka niwe Bakhresa. No, aliopewa kapewa sometimes.
Ya, kwa hiyo ukipata riziki yako hiyo hiyo, tenga nyingine ya kutumia kusafiri. Kama uko Dar es Salaam hapa, nenda hata Pweza Beach katoe stress, nenda sijui Coco Beach kale miogo. Sio kwamba pale watu wanaenda pale wana milioni 50 kwenye account. No. Unaweza tu ukatenga, umepiga dili lako mshindo ganje 50,000, ukachukua 30,000 ukasave, 20,000 ukasema ngoja niende Coco Beach nikale miogo ya 5,000 na samaki. Si basi? Ya. Sio lazima uwe na milioni 500, milioni 600 ili uweze kutumia kwenda. Hamna. Sometimes ukiwaza hivyo sasa utakuwa utumii. Yeah. Mimi ndo maana siwazagi sometimes. Mimi na save nitakachojaliwa, kinachobaki chuma inapepea. Sehemu gani sijafika naenda. Yeah. Siwezi kusema eti nitasafiri nikifikisha milioni 100, milioni 100, milioni 200 kwenye account. No. Mimi hiyo kitu sina. Mimi pale pale naanzia nilipo. Na hiyo imenisaidia kuweza kufika sehemu nyingi sana. Sio rahisi, she. Sio rahisi kwa sababu sometimes unasafiri kwa low budget, inatakiwa ujibane, upige pasi ndefu ili uweze kufika. Lakini nimefika maeneo mengi ambayo nilikuwa nataka nifike, nimefika na nimeyaona. Mtu anidanganye sasa hivi. Yeah, kwa hiyo hata wewe mimi nakushauri usijiwekee sana kusema nikifikisha milioni 500 ndo nitaanza kusafiri. Ikifika milioni 500 utasema nikifikisha bilioni 2. Mwisho wa siku hautasafiri, hela yenyewe hiyo baadaye utaumwa tu kisukari. Hautakula vizuri, hela watatumia tu washenzi wengine. Ukifa watu watagombania. Sisemi kama usiweke akiba, weka akiba, lakini pia wewe mwenyewe utumia kwa nafsi yako. Usijinyime nyime sana. Utakuwa unajikosea. So hiyo ndo tunaita Makongo Juu. Tuendelee kupiga stories hapa na pale. Wewe unaweza ukaniandikia chini maoni yako yapoje. Mimi sio muumini sana wa kusema eti niwe bilionea ili ndio niweze kusafiri. Never. Sipo na uumini huo. Yeah, yani ile hapa na declare the interest mbele ya kadamnasi. Mimi sipo hivyo. Mimi nikipata hela na save kidogo, nyingine yeah. Yeah. Kwa sababu mimi lengo langu namba moja nataka nitembee kadri niwezavyo. Yeah. Sasa na muda uniachi. Kwa hiyo mimi kila siku moja kwangu mimi ina faida. Ni faida. Yeah, kwa hiyo nataka niitumie ipasavyo. Habari za kusema sijui nisubiri nini, nisubiri nini, hizo hazipo kwa sababu muda hau nisubiri mimi. Kwa hivyo ndio hivi kama unavyoweza kuona. Huku ndo tulikotoka kuanzia namba 1 na huku ndo tunakoelekea katika hii namba 2. Pale juu kuna majengo. Jana niliuliza wakaniambia yale majengo ni chuo, lakini kama sikuridhika na majibu yao, mnaweza mkaniambia yale majengo ni chuo kikuu cha Dar es Salaam pale juu, au ni halmashauri, au ni majengo ya nini? Yeah, lakini maeneo yale ni chuo cha kikuu cha Dar es Salaam. Sasa sijajua kama mpaka na pale ni fakati gani ile. Kama ni chuo kikuu cha Dar es Salaam ile ni fakati gani pale juu? Maana ni majengo mapya au ni kituo cha utafiti au ni nini pale? Unaweza unayaona yale pale juu. Yale pale. Yeah. Afu sasa hapa nahisi unaweza ukawa unaona kwa mbali. Hapa kuna view ile ya jiji la Dar es Salaam niliokuwa nakwambia. Nadhani hapa sasa hivi unaiona. Bila shaka unaiona. Unaweza ukaona Treasure. Mimi hapa naona Treasure Tower, naona Millennium Tower, naona Dim Plaza, naona Victoria, naona majengo gani mengine? Naiona Msasani if I'm not mistake, naiona Mikocheni hapa, naiona Lugalo. Si naona sehemu nyingi. Hapa hivi. Utaniambia wewe kama umeona chochote kile kwa chini hapa hivi. Yeah. Huku tuko Makongo Juu. Pale chini kuna kota za jeshi, Lugalo, Kawe hii hapa. Hapa Kawe, huu hapa ni ukumbi mkubwa ule ambao unajengwa pale wa Lugalo. Ya, Mlalakuwa. Hapa maeneo haya. Kuna kitu cheusi hapa. Unakiona hapa? Hapa. Ya. Kwa hiyo ukiwa huku juu, lakini ningekuwa kama na simu labda S26 ungeweza kuona. Ya, ambayo inaweza ina super zoom, ninge zoom kule. Lakini hapa utaona tu kwa mbali. Sio mbali. Yeah. Na ndio maana hii ikaitwa vlogging camera, sio professional camera. Professional camera ingeweza kuvuta kule. Hii ni vlog camera.
ambayo ina catch ile nani tu near object, sana sana ni near object times 2 object, yani object ya hapa na hapo, sio ya mbali sana kama kule times 50 au 60. No, haiwezi kucatch kwa ufanisi huo. Kwa hiyo unaweza ukaniandikia hapo chini video zetu unazitazama ukitokea wapi, na mambo yapoje huko Tanzania, hapa unaishi sehemu gani? Kama unaishi Dar es Salaam pia unaweza ukaniambia ya, lakini pia unaweza ukanifollow katika mitandao yangu mingine, official Chinduli, katika Instagram official_Chinduli, katika Facebook Musa Mpende, katika TikTok Navigator Chinduli. Hapa sasa nadhani utaona yale pale pale hapa, yale magorofa ya City Center yale. Hapa unaweza kuona Millennium Tower, kuna Millennium Victoria unayaona hapa, bila shaka nadhani unaona japo kwa mbali hapa unaona, si umeona hapa hapa chini hapa unayaona yale, japo ni kwa mbali, lakini ndio hivyo unayaona ya. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo yalivyo. Ukikuwa unakaa huku Makongo Juu, basi jiji unaliona lile, na vile vile ukikaa kule katika ile magorofa huku utakuona ya clockwise, mambo ya anti clockwise, the sum of clockwise moment is equal to the sum of anti clockwise moment, ndio hii hapa. Ukikaa kule na huku utakuona, na ukikaa huku na kule utakuona. Ya, na magorofa ya City Center yenyewe unayaona kwa mbali sana. Mimi hapa nayaona kwa macho yangu ya nyama, lakini wewe kutokana na lenzi haina nguvu ya kufika kule huwezi kuona vizuri, lakini nadhani japo umeona, na kama umeona niandikie chini hapo kwamba umeona kitu fulani hivi kule mbele kule, niandikie. Yeah. Lakini kuna street lights hizi hapa. Yeah. Street light. Yeah. Na huku usalama ni 200% tunaweza tukasema, kwa sababu huku hapa ni karibu na kambi ya jeshi. Ukileta fyoko fyoko huku umeisha. Yaani huku ukileta ujanja ujanja ule usela umeisha, kwa sababu hapa wapo kama ni katika maaba, wapo kama katika peninsula, tunaweza tukasema peninsula yeah, wapo ama sio ghuba, ni peninsula yeah. Kwa hiyo japo sio peninsula ya kibahari, peninsula kwa kijeshi yeah, kwa sababu kuna Changanyikeni alafu kuna Lugalo. Kwa hiyo kipande hiki hapa hiki ni kipande ambacho inatakiwa akae mtu mtulivu yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo katika jiji la Dar. Yeah, wakazi wa Dar. Mimi naitwa Navigator Chinduli. Yeah, leo niko Makongo Juu kuja ku explore mambo ambayo yanaendelea. Na apartment huku ziko nyingi sana, tofauti na vile ambavyo wewe unadhani, zipo nyingi mno. Ya, ni swala tu la wewe kufika na kuja kukodi kaa ma Airbnb. Hizi hapa ndo fiber nilizokuambia, hizo hapo juu hizo fiber, hizi hapa TTCL wamefunga fiber na makampuni mengine mengi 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 mengi. Yeah. So lakini mimi ninachokisema sio msaafu wala injili kusema akibadilishwi. Unaweza ukaniambia na wewe unaionaje kasi ya internet ya Kitanzania ukilinganisha labda na nchi zingine ambazo wewe umeenda za Afrika, unaweza ukaipa ngapi katika 10? Mimi unfortunately sijatoka popote pale, kwa hiyo mimi ya Tanzania naipa 10 kwa 10 kwa sababu sijawahi kwenda popote pale. Ya, lakini nyinyi ambao labda mmesafiri, mmeenda Zambia, mmeenda Kenya, mmeenda Uganda, Malawi, Rwanda, Burundi, Kongo na maeneo mengine, mnaweza mkatuambia hapo. Kwa nchi ukilinganisha na ya Afrika, usilinganishe na ya Ulaya, sababu wao watu wa Ulaya wako mbali. Yeah. Wako times 2. Yeah, kwa hiyo sisi wenyewe kwanza Afrika. Yeah. Hapa panaitwa Ardhi Mall. Hapa na tushaingia katika maeneo ya chuo cha ardhi. Yeah. Tunakaribia karibia chuo cha ardhi, na hii hapa ni mall inaitwa Ardhi Mall. Yeah, Ardhi Mall.
Ardhi Mall. Ardhi Mall. Yeah. Kwa hiyo haya hapa ndo maeneo ya Makongo Juu kama nilivyokuambia. Yeah, na hii hapa ni sehemu ya mall, kuna mall hapo wanauza maji. Ngoja kwanza nikanunue maji, maana leo nimetembea sijanywa hata maji. Ngoja kwanza nikanunue maji pale. Ya kwanza ninunue maji. Alafu tuulize hata maswali mawili matatu hapo. Yeah. Huko ni maeneo ya chuo cha ardhi. Yeah. So pale bwana maji umeme hamna, kwa hiyo hawezi kurani na kuyachuja kwa sababu yeye anatakiwa kuchujwa. Kuna namna yanafanywa wenyewe wanajua. So ndio hivyo. Lakini jamani nimemuuliza pale, anasema vile vidude sasa hivi Bongo vipo vingi, kwa hiyo unaweza ukanunua. Sasa nitafanya utafiti tu vinapatikana wapi. Vinapatikana wapi ili ni kwa mtu ambaye anataka kumfungulia labda ndugu yake vile vidude nani zile mashine za kutreat water na kuuza, aweze kumfungulia kwa sababu ni miongoni mwa miradi ambayo inakuja kwa kasi katika jiji la Dar es Salaam hapa nimeona. Lakini pia mtu anaweza akatumia akapeleka mikoani. Mikoani bado kidogo haijawa famous sana. Kwa hiyo unaweza ukatake advantage ukapeleka nyumbani kwenu labda Mtwara, Lindi, Songea, Moshi, Arusha, Geita, sijui Mwanza, popote pale ukapeleka na mambo yakawa mazuri, ukapiga hela. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi niko maeneo haya huko ya Mwenge, ya maeneo ya Mlalakuwa, Makongo, Makongo Juu. Sasa hivi nahisi nishafika Makongo chini sasa. Ya Makongo chini ambapo unaweza ukaona kwa sasa hivi na base upande huu kwa sababu upande unaofuata huko ni upande wa jeshi. So sitaki kumulika sana upande huo kwa wajeshi. Ya, na sitaki tu kumulika, ndio maana unaona namulika upande wa huku hapa. Ya, ikiwa tunaenda kumalizia malizia vlog yetu ili tuwe salama zaidi. Ya, unajua taasisi hizi ya usije ukaingia katika matatizo tu ambayo yanaepukika. Kwa hiyo huku hapa ndio maeneo ya Mwenge. Yeah, sasa hivi tushaingia sasa katika zone ya chuo cha ardhi na pengine labda tunaingia katika zone ya Mwenge. Ya, lakini bado ni Makongo. Lakini huku tunaweza tukasema ni Makongo chini. Ya, hapo mbele tu ni chuo cha ardhi. Yeah. So niandikie kama wewe ni mtumiaji wa barabara hii, mambo yapoje katika barabara hii, hali inakuwaje? Yeah. So na vitu gani ambavyo ni famous zaidi katika barabara hii hapa ya kuanzia Mlalakuwa kule Mlimani City kuja kutokea Goba. Yeah. Ili na sisi tuweze kujua mambo yanakuwaje. Hapa ni mitaa ya chuo cha ardhi, Ardhi University Dar es Salaam. Kama kawaida, kama mafundi wa wapo. Yeah. Kwa hiyo hapa mbele ni chuo cha ardhi, Ardhi University. Alafu pale kuna simu ya mezani ile. Bwana, kuna simu ya mezani ya nani ile kibanda cha simu nimekiona hapo. Yaani niliona Mbeya karibia na stendi ya zamani nikasahau kukipiga picha. Hapa Ardhi pia kipo. Ngoja nione kama tunaweza tukapiga picha katika hicho kibanda cha simu. Yeah.
Wewe niwaulize wanafunzi wa ardhi kama inawezekana tutakipiga picha. Kibanda cha simu ni miongoni mwa vitu ambavyo sasa hizi daktari. Sawa. Sawa. Ya kemikali, daktari Chemical. Chemical yule msanii kama unamjua ndio yule pale yuko pale. Ngoja tuone kama tunaweza tukapiga picha kwenye hichi kibanda cha simu. Ya Chemical. Namjua Chemical msanii. Salamu alaykum. Kwenye kile kibanda wanaruhusu kupiga picha?
Eh, wapiga ndio maana mtu
Ya. Picha hapa hichi kibanda cha simu kitambo, utaniambia wewe unakumbuka nini kuhusiana na hichi kibanda cha simu hapo. Ya. Wewe utaniambia kama ushawahi kukitumia hiki hapa hiki. Si kitambo kinoma kibanda cha simu. Unakijua hiki? Bwana. Kitambo hiki. Bado kipo baba. Ese, ngoja kwanza niwaulize hawa kama wanaweza wakanipiga picha. Na simu ipo hii hapa. I see. Simu si unaiona ile? Ipo. Kuda dade. I see. Mimi binafsi sijawahi kutumia hii. Sijawahi kutumia. Yaani wakati nakuwa mimi ndo zilikuwa zinaishaishia. Yeah. I see. So poa. Kama kawaida. Hivi bado inafanya kazi? Ya mchongo tu ya kupiga picha. Si. Basi tunaishia hapo.